Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Sauti ya Uzima na mimi ni Mgina Lord, mwalimu wa neno la Mungu ambaye siku zote tunakuwa hapa kwa ajili ya vipindi vyetu tukijadili mada mbalimbali ambazo zinaijenga kanisa na kuikuza imani yetu. Leo tena tuko mbele zako na tuna mgeni ambaye ametutembelea katika studio zetu hii za Sauti ya Uzima. Atapata nafasi ya kujitambulisha, tuambie yeye ni nani na anatokea wapi, na kisha baada ya hapo nitakwambia nini ambacho tuko nacho mezani kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante. Mimi jina langu naitwa Ladani Lamek Rugulika. Ni mchungaji wa kanisa la Pefa, ushirika wa Burega. Burega ni eneo iko karibu na beach ya Lake Tanganyika. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante sana. Kama jinsi ambavyo tumemsikia, mgeni wetu ni mchungaji Ladan wa kanisa la Pefa Burega. Ndio tuko naye hapa kama mgeni wetu kwa siku ya leo, na atakuwa na mengi sana ya kujadili na kuongea pamoja naye. Tutaangalia nini ambacho kimemleta hapa, lakini mada ambayo tuko nayo mezani leo ni kanisa na uchumi. Tunataka tujifunze mambo mengi sana kuhusiana na uchumi wa kanisa. Tunajua moja kati ya kitu ambacho imekuwa ni tatizo kubwa sana, sio tu kwa kanisa lakini kwa jamii kwa ujumla, ni habari ya uchumi. Kwa hivyo tunataka tuangalie uchumi wa kanisa. Tunaweza tukasema mambo mengi sana habari ya mambo ya kiroho, habari ya mambo ya kulijua neno na maombi na hiki na kile, lakini hatuwezi tukakataa kwamba kanisa linapaswa pia lijikite katika habari ya uchumi. Hivyo kwa kuwa imekuwa ni jambo ambalo ni endelevu, imekuwa ni tatizo kwa muda mrefu sana, hasa katika kanisa la sasa. Tunakwenda kuangalia kwamba uchumi wa kanisa, nini ambacho tunataka tujifunze kuhusiana na uchumi wa kanisa. Jambo la kwanza ambalo ningependa tujifunze pamoja na mchungaji Ladan, labda ni yeye nitampa nafasi kwanza atuambie kwa undani zaidi, azungumzie juu ya habari ya uchumi wa kanisa. Kuna wakati ambako tukija kuzungumzia habari ya pesa na kanisa, tunahisi kama tunaingiza mambo ambayo hayahusiani kabisa na kanisa. Lakini kwa mtazamo wako na kwa jinsi ambavyo umekuwa na uzoefu katika huduma kwa miaka yote ambayo umetumika, ningependa utupitishe kidogo katika habari ya mahusiano ya uchumi na kanisa. Tunapozungumzia kanisa na uchumi, ni nini ambacho tunapata? Kuna picha gani tunaipata?
Nashukuru sana. Wapendwa, uchumi na kanisa huwezi kutenganisha. Cha kwanza kabisa lazima tulijue kanisa la kwamba ni kusanyiko la watakatifu ambalo ndiyo mpango halisi wa Mungu alipomuumba Adamu. Alipoumba Adamu hakuwa amekusudia mwanadamu kama mwanadamu. Mungu alikusudia kanisa. Na kabla ya kumuumba Adamu, Mungu alichofanya kama maandalizi ya maisha ya Adamu, alitengeneza mazingira ya uchumi. Kwa maana aliumba kwa upande wa alitenganisha nchi kavu na sehemu ya maji. Na kule kwenye maji akaweka samaki na vitu mbalimbali. Maji yanatusaidia katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, katika maji tunapata vitu mbalimbali. Yapo tunaweza sema maji yamegawanyika katika vipengele tofauti, mfano bahari, maziwa, mito, chemchemi, na njia mbalimbali. Lakini katika hayo maji tunapata vitu vifuatavyo. Tunapata samaki huko ambao wanatusaidia kama kitoweo, lakini pia samaki ni biashara.
Kabisa.
Na sasa hivi biashara hiyo hapa Kigoma imeshamiri.
Sana.
Watu wanapeleka mikoa mbalimbali, wanapeleka mpaka nje ya nchi.
Sawa sawa.
Lakini haya maji tunayatumia kwa ajili ya umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji, irrigation scheme. Watu wanalima, wanakuwa na fursa ya kulima mwaka mzima bila kujali mvua ipo au haipo.
Au haipo.
Kwa hiyo inaongeza uzalishaji. Lakini maji yanasaidia pia katika kupoza mitambo viwandani.
Na sio viwanda tu, hata magari na aina yote ya mitambo. Maji yanasaidia katika eneo hilo. Lakini pia maji yanatusaidia katika uoto wa asili, kwa mfano miti, nyasi na kadhalika. Unaona? Na maji pia ni muhimu kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, kwa maana karibia 70% ya mwili wa binadamu ni maji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo utaona na vingine vingi, shughuli nyingine nyingi ambazo maji yanaweza kufanya. Lakini pia Mungu akaandaa, akaweka anga. Anga ambalo linatusaidia katika nyanja tofauti. Kwa mfano leo tunatumia mtandao. Huu mtandao unapatikana ni katika anga.
Kabisa.
Lakini katika anga pia kuna hewa ambayo hii ndio tunaitumia kupumua kwa ajili ya kuendelea kuwa hai duniani.
Yes.
Na wakati huo huo anga pia huko ndiko kuliko na usafiri wa kisasa wa kileo ambao una thamani kuliko usafiri wote, usafiri wa ndege.
Sawa sawa.
Tunasafiri kwa kutumia anga. Lakini katika anga ndiko wameweka wataalamu, wameweka vitu kama satellite ambao vinasaidia katika uchukuaji picha, taarifa mbalimbali duniani. Inasaidia katika maeneo haya. Na anga hili hili ndio kuliko na mawingu ambao baadaye yanatengeneza mvua. Tunapata misimu mbalimbali ni katika anga. Kwa hiyo hayo yote utaona Mungu jinsi alivyoandaa, anavyoandaa uchumi kabla ya kumuumba mwanadamu.
Yes.
Lakini pia Mungu akaumba ardhi. Ardhi ambayo kupitia ardhi sisi wenyewe tunaishi juu ya ardhi. Lakini kupitia ardhi yapo madini mbalimbali, madini ya chuma, madini ya dhahabu, madini ya aluminium na mengine mengi ambayo yanatusaidia katika viwanda na maendeleo kwa ujumla. Lakini katika ardhi huko tunapata mimea, tunalima mashamba, tuna misitu, tuna mbuga mbalimbali, mbuga za wanyama. Unaona, katika ardhi kuna mambo, kuna utajiri mkubwa sana Mungu ameweka huko. Lakini Mungu aliumba wanyama wa aina mbalimbali kama simba, tembo, ambao sisi wanatusaidia katika nyanja za utalii. Lakini pia kuna wanyama wanaoliwa kama mbuzi, ng'ombe na kadhalika. Lakini Mungu huyu huyu alitengeneza mbegu. Utapata mbegu za aina mbalimbali ili kuendeleza kama ni mimea na kadhalika. Kwa hiyo kwa haya machache utaona kuwa Mungu ameandaa mazingira ya uchumi kabla ya kumuumba mwanadamu.
Yes.
Lakini zaidi ya hapo Mungu mwenyewe ndiye aliyeandaa mradi wa kwanza ambao ulikuwa ni wa bustani ya Eden. Akamwambia Adamu atalima na kutunza, lakini pia atatumia yale mazao. Sasa lengo la mradi ni kumnufaisha mlengwa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeandaa mradi wa kwanza. Unajua ni mfano wa mzazi anapokuwa na mtoto, anampeleka shule, anampa ujuzi mbalimbali kabla hajamruhusu kwenda kujitegemea. Kwa hiyo unapoenda kujitegemea, umeshapata taaluma, umeshapata nini, unaweza kupata mtaji na kadhalika. Anakuambia sasa nenda ukajitegemee.
Yes.
Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo kanisa huwezi kutenganisha na uchumi, kwa sababu uchumi umewekwa kwa ajili ya kanisa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nina kupata vizuri sana, na kwa namna jinsi ambavyo umeelezea, nina imani kabisa hata mtazamaji ambaye anafuatilia anaweza kupata picha halisi kwamba kusudi la Mungu kwa kanisa na uchumi ni vitu ambavyo vilienda pamoja. Taingia habari ya uumbaji wakati wa mwanzo. Mungu anakusudia uchumi uwe sehemu ya mwanadamu, kukua na kuendelea kwa uchumi uwe sehemu ya mwanadamu. Lakini kitu pekee ambacho ningependa sana tuguse hasa katika habari hii, umeeleza vizuri na mimi binafsi nimekuelewa vizuri na natumaini pia mtazamaji wetu amekuelewa vizuri. Kanisa bado linapitia changamoto ya uchumi. Hii ni kitu ambacho hatuwezi tukakwepa. Huu ni ukweli kabisa kwamba kanisa linapitia changamoto ya uchumi.
Ukigusa watumishi wengi na wachungaji wengi wanaweza zikubalie mbele ya macho za watu kwamba kanisa linapitia changamoto za kiuchumi, kwa sababu mambo yetu tunapenda kuendesha kiroho sana, lakini lazima tukubaliane kwamba bado kanisa linapitia changamoto za kiuchumi, pamoja kwamba tumeonyeshwa kwamba katika mwanzo kanisa likusudiwa kuwa katika hali nzuri ya kiuchumi, kwa sababu Mungu alianzisha miradi yote na alitoa njia za kufanya miradi yote, kuweka anga, kuweka maji, kuweka ardhi na vile ambavyo umesema. Sasa ningependa tuangalie kanisa linawezaje kujikwamua katika hizi changamoto za kiuchumi. Kama kweli tumetengenezewa mianya yote hii na sehemu zote za kujikwamua, kanisa linawezaje kujikwamua katika hali mbaya ya kiuchumi?
Oh, nashukuru sana. Unachosema ni kweli kwamba miongoni mwa wahanga wa umaskini ni pamoja na kanisa.
Yes.
Lakini Mungu alisema, neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Yes.
Kwa hiyo maarifa ni muhimu sana.
Mm.
Tunaona umaskini hasa katika nchi zinazoendelea umekithiri.
Mm. Mhm.
Ikiwemo nchi yetu ya Tanzania na nchi zingine ambazo bado ziko katika dunia ya tatu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo umaskini huu utaona hizi nchi utaona zinakabiliwa na mambo mbalimbali. Kwa mfano, wananchi katika nchi hizi utakuta miongoni mwao wapo yatima, wapo watu wasiojiweza, wasiojua kusoma na kuandika, watu maradhi yanatusumbua sana, siasa ambazo hazina matokeo ya kukuza uchumi.
Mm. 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 Yes.
Haya yote yametawala katika nchi zetu, lakini pia ujinga bado upo kwa kiwango kikubwa.
Mm. Mm.
Watu wenye utapiamlo bado wapo, kwa sababu ukiangalia sehemu kubwa watu wengi wanakunywa chai saa 5, lakini baada ya kunywa chai saa 5 wanasubiri kula usiku saa 2, saa 3.
Mm. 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 Yeah, ni kweli.
Hiyo chai inakuwa ndio mlo wa mchana na inakuwa pia ndio mlo wa asubuhi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utakuta utapiamlo ni kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Lakini pia kuna kundi kubwa la ombaomba wanatembea hasa siku za Ijumaa, wanatembea sehemu mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Na wakati huo huo pia utaona wimbi la wakimbizi wanatoka huku wanaenda huku.
Mm. Mm.
Hivyo vyote ni viashiria ya kwamba kiwango cha umaskini kiko juu.
Mm.
Na ukitazama sasa miongoni mwa hawa waathirika ni pamoja na washirika wa makanisa ambao wanaishi kwa imani na matumaini katika Bwana.
Wa kanisa. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba kanisa linapata elimu ya kutosha ili kusudi tuweze kujikwamua katika uchumi.
Mm. Mm.
Kuna changamoto nyingi kanisani. Kwa mfano, changamoto ya kwanza inayoathiri uchumi wa kanisa ni pamoja na dhambi.
Mm.
Moja ni dhambi.
Mm.
Lakini jambo la pili, kuna kuishi washirika, baadhi ya washirika wanaishi kwa imani wakitegemea kupokea kwa muujiza, ambayo hii inaweza kusababisha uzembe.
Mhm. Mhm.
Maana muujiza ni kweli unaweza kutokea, lakini muujiza ni kwa muda tu.
Mhm.
Lakini sehemu kubwa Mungu anatutaka tufanye kazi kwa bidii, lakini pia tuwe wabunifu, na huku tukiendelea kumwomba Mungu ili abariki kazi za mikono yetu.
Mm. Mm. Mhm. Yes.
Kwa hiyo utaona katika utoaji wa elimu ni pamoja na kusisitiza watu wafanye kazi kwa bidii, watu wawe wabunifu, lakini pia bila kumwacha Mungu na kuepuka dhambi, kwa sababu dhambi inatutenga na uso wa Mungu na zile baraka ambazo Mungu amekusudia kwa ajili yetu.
Mm. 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 Mm.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kiukweli ninapata picha halisi sana juu ya kulikwamua kanisa katika habari ya kiuchumi. Kama jinsi ambavyo nilikuwa najaribu kusema hapo mwanzo kwamba kuna wakati ambako sisi kama kanisa huwa tunahisi kwamba kuishi rohoni tu ndio kitu ambacho tumeitiwa duniani, na tunasahau pia mwili unahitaji kuvaa vizuri, unahitaji kula vizuri na maendeleo mengine, ambapo hapo sasa ndio tutaingiza swala la uchumi katika kanisa. Lakini umeliweka vizuri kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaathiri kanisa kiuchumi ni pamoja na dhambi, kwamba dhambi ni kitu cha kwanza ambacho kinafanya kanisa kutikisika kiuchumi. Kwa hiyo wakati ambako tunapambana kulikwamua kanisa kiuchumi, lazima pia tuangalie kwamba maisha yetu, mahusiano yetu sisi na Mungu yako vipi. Hiyo ni pointi ya msingi sana ambayo nimeipata kwa maelezo yako ya kwanza kwamba ili kanisa lijikwamue kiuchumi, jambo la kwanza ni kuangalia maisha yetu, utakatifu wetu. I mean, tunaishije mbele za Mungu, mahusiano yetu sisi na Mungu. Na umetoa mfano mzuri sana juu ya mambo yanatokea Afrika, jinsi ambavyo nchi zinapitia kwenye shida ya vita na mambo kama hayo. Na tukiangalia haya mambo yote yanasababishwa na dhambi. Kwa hiyo kwa mantiki hii kwamba ili kanisa lijikwamue kiuchumi, jambo la kwanza lazima tuangalie mahusiano yetu sisi na Mungu, kwamba kuiepuka dhambi. Lakini pia kuna kitu ambacho umeongeza pale kwamba maarifa. Watu tunaangamia kwa kukosa maarifa, kwamba tunapaswa kutoa elimu ya kutosha juu ya namna gani ya kuweza kujikwamua kiuchumi. Nilikuwa nataka tuzungumze juu ya hili kwamba ndio labda dhambi inaweza kuwa ni sababu ya kanisa kuangukia katika habari ya uchumi mbaya, lakini pia labda kukosa maarifa inaweza kuwa ni sababu ya kanisa kuangukia katika uchumi mbaya. Ningependa tuguse baadhi ya maeneo ambayo kwako binafsi unadhani kwamba ni nyanja ambazo zinaweza zikawa ni sehemu ya fursa kwa kanisa sasa. Ndio tunataka elimu na hii elimu ndio tunaitaka hapa. Mchungaji utuambie sasa, sisi tuko hapa kwa ajili ya kupokea elimu, maarifa, tusiangamie. Ni maeneo gani ama ni nyanja zipi ambazo zinaweza zikawa fursa kwa kanisa kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi?
Ndio. Kwanza kabisa kabla ya kueleza zile fursa, moja kabisa tuangalie kwanza uchumi ni nini. Uchumi tunaona ni sayansi ya jamii inayohusu uzalishaji mali. Lakini pia matumizi ya rasilimali za asili ambazo Mungu ameziweka katika dunia hii. Lakini pia uchumi tunaweza kuangalia katika maeneo ya viwanda, lakini usafirishaji, lakini hatimaye ile bidhaa imfikie mlengwa na apate kuitumia. Kwa hiyo utaona uchumi lengo kuu mwanadamu apate mahitaji yake muhimu, apate kuishi vizuri. Kumbe na ili mtu aweze kanisa liweze kuimarika katika eneo la uchumi, ni lazima tuangalie kwanza, sehemu ya msingi kabisa ni kuangalia uumbaji wa Mungu. Uumbaji wa Mungu. Kwa sababu Mungu baada ya kuumba vitu vyote duniani alimkabidhi mwanadamu kwamba atawale. Atawale na apate kuendeleza na hatimaye anufaike. Sasa tukishaangalia eneo hilo na tutaona ya kwamba hivi vitu vyote ambavyo vimeweka duniani na Mungu ni fursa kwa ajili ya mwanadamu, kwa maana ya kanisa. Kwa sababu Mungu alipoumba mwanadamu alikusudia kanisa. Kwa hiyo ni fursa kwake kwa ajili ya kuvitumia ili kusudi viweze kumnufaisha. Lakini zaidi ya hapo, fursa nyingine iliyopo ni kwamba wapo watu ambao washirika ambao ni waaminifu na wenye maarifa ya kutosha kuhusu masuala ya uchumi. Na vile vile Mungu ametuumba katika namna ya pekee. Kila siku tunapoamka asubuhi, Mungu anakuwa ametuingizia nguvu ndani ya mwili. Ambapo Waswahili wanasema mtaji wa maskini ni nguvu zake.
Kwa hiyo kila siku asubuhi Mungu anatuingizia nguvu. Na hizo nguvu huwezi kuzihifadhi. Uzitumie usizitumie, lazima ikifika jioni zimekwisha. Aliyefanya, aliyezalisha, ambaye hakuzalisha, akifika jioni wote nguvu zimeisha. Kumbe nguvu zinapoingia asubuhi ni vizuri tukazitumia vizuri.
Kuzalisha.
Kuzalisha. Lakini Mungu pia ametupa fursa ambayo ni muda. Tuna masaa 12 ya mchana na masaa 12 ya usiku ambayo tunaweza kuyatumia hayo katika shughuli zetu za kila siku na tukafanya kazi kwa bidii na matokeo yake hayo masaa yakatuachia chochote.
Amen.
Lakini wakati huo huo Mungu alimtoa mwanaye Yesu Kristo ili aje duniani apate kuwakomboa wanadamu, kwa maana ya kulikomboa kanisa ambalo lilikuwa limeangamia. Kwa hiyo kwa njia hiyo tunaweza kuepukana na dhambi. Dhambi ambayo ni adui katika uchumi. Maana tangu mwanzo Mungu alikusudia uchumi bora kwa ajili ya Adamu na Eva na kizazi kitakachofuata. Lakini aliyekuja kuharibu uchumi ni Shetani. Baada ya kuwa Adamu na Hawa wameshindwa kusimama katika imani na makusudi ya Mungu, hivyo wakaanguka. Matokeo yake ni kwamba walitengwa na bustani ya Edeni. Kwa maana ya kwamba ukishaanguka katika dhambi, sio rahisi kuendelea kupata zile baraka kama Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo fursa nyingine mojawapo ni huo ujio wa Yesu Kristo ambao unatusaidia kuondokana na dhambi.
Amen.
Dhambi ambayo ni adui wa uchumi wa mwanadamu.
Amen.
Na katika kwa njia hiyo, pasipo dhambi, Mungu alikusudia hata utafutaji wetu uwe rahisi. Tusiwe na mambo ya jasho, ukulima ambao ni wa nguvu sana, ambao unaleta usumbufu wa hali ya juu. Unaona, alikusudia tufanye tu mambo mazuri kwa urahisi, na tuweze kuvuna mavuno yetu kwa wepesi. Kwa mfano, mtu anapohudumia bustani yake ya maua, hivi kuna jasho pale?
Hakuna.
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 Badala yake unachambua wala hauchoki, ila furaha tu ndio inajaa kwa kupendeza kwa maua yako, na unakuwa na matumaini yaendelee kuboreka. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa amekusudia uzalishaji wetu uwe rahisi.
Amen. Amen.
Basi zaidi ya hapo, vipo vyuo mbalimbali ambavyo vinatoa mafunzo ya ufundi na elimu mbalimbali, na hivyo vyote ni moja ya fursa, si fursa za watu wengine isipokuwa Wakristo kwa sehemu kubwa. Tuvitumie. Na ukiangalia PEFA tunayo garage pale mfano, na vijana wengi wanajifunza hapo na baadaye wanakuwa mafundi. Tunayo VETA Kigoma inasaidia, lakini zipo shule mbalimbali, vipo vyuo vya waganga na kadhalika.
Amen.
Kwa hiyo hizo zote ni fursa kwa Wakristo ili tuweze kuzifanyia kazi. Lakini fursa iliyo kuu ni kuwa na watu waaminifu ndani ya kanisa ambao wana uwezo wa kusimamia miradi kwa uaminifu na wakafanya kazi na miradi hiyo ikaendelea.
Sawa sawa.
Kwa sababu duniani hapa miradi mingi inaweza kuanzisha, lakini swala la ubadhirifu, ufisadi ni mambo mabaya sana ambayo yanarudisha nyuma maendeleo. Lakini kanisani tunao watu waaminifu wenye uwezo wa kusimamia miradi na ikaendelea vizuri na kufikia malengo yaliyokusudiwa endapo tumewatumia vyema. Naona nimeongea mengi, sijui kama
Amen. Uko Wow, uko sahihi.
yametosha.
Na moja kati ya vitu ambavyo mimi nimejifunza, mchungaji ameongea fursa nyingi sana, lakini Usipokuwa makini unaweza usione kama ni fursa. Najua watu wengi sana wakati ambako nimemuuliza kuhusu fursa, mlikuwa mnategemea msikie kwamba mkauze nyanya wapi ama mkauze ndizi wapi. Mchungaji ameongea kitu cha msingi sana. Amesema moja kati ya fursa ya kwanza kabisa ambayo Mungu anatupatia kwa ajili ya kujikuza kiuchumi ni ile nguvu anayotupatia kila siku tunapoamka. Unapoamka ukiwa mwenye nguvu, hiyo ni fursa ya kwanza Mungu anakupa. Lakini fursa ya pili ambayo unaweza kadhani sio fursa, mchungaji amesema vizuri kwamba Mungu anatupatia muda. Ukishindwa kutumia muda vizuri, ina maana umepoteza fursa. Anasema ule muda ambao Mungu anatupatia ni lazima uzalishe. Ukiwa umepewa masaa 12 ya kutwa nzima na usipozalisha chochote, na Mungu alikupatia nguvu, umeharibu zile fursa ambazo Mungu amekupatia. Lakini pia amesema ujio wa Kristo kwenye maisha yetu, hiyo ni fursa. Kwa sababu anasema Kristo ndio anakuja kutusaidia kutunza kile kitu ambacho tunazalisha. Adui alikuja kuharibu kile ambacho tunazalisha, lakini Kristo anatusaidia kutunza kile ambacho tunazalisha. Nimesikia point nyingi sana na fursa nyingi ambazo mchungaji amezungumzia hapa. Amesema kwamba kuna vyuo ambavyo watu wanaweza kujifunza masomo ya ufundi na baadhi ya vitu vingine na kuongeza uelewa pamoja na kutanua fursa za kuzalisha uchumi. Kwa hiyo ni sehemu ya kanisa. Kuna wakati ambako tunadhani kwamba hivi vitu sio sehemu yetu, lakini haya mambo yote, vyuo vya ufundi, vyuo vya biashara na vitu kama hizo ni sehemu pia ya kanisa. Kwa hiyo katika nyanja ambazo mchungaji amezungumzia, tumepata mambo mengi sana kupitia kile ambacho amesema kama fursa za uchumi. Lakini nataka nizungumze na mchungaji juu ya swala moja ambalo nadhani ni muhimu sana kwangu pia na kwako. Kanisa linalopitia changamoto za kiuchumi, ni nini viashiria vyake? Ili tujue hili kanisa sasa limefikia katika hali mbaya ya uchumi, ni nini viashiria vyake? Japo tumeangalia kwa ukubwa zaidi kwamba hata kwa taifa pia kwa pamoja kwamba labda tunaona hali ya wakimbizi, mambo ya vita na nini. Lakini kwa upande sasa wa kanisa, ni vitu gani ambavyo tunaviona kwenye kanisa ambao tunasema sasa hili ni kanisa ambalo limefikia hali mbaya sana ya kiuchumi?
Aha. Kwa upande wa kanisa naweza kutaja baadhi ya vitu muhimu ambavyo ni viashiria ya kwamba kanisa hili kiuchumi liko kwenye viwango vya chini sana. Jambo la kwanza ni matoleo. Unafika kanisani ukifuatilia utoaji wa washirika katika matoleo yao, watu 500, lakini sadaka kwa ibada moja 20,000.
Oh.
Hivyo ni viashiria ya kwamba uchumi wao uko kwa kiwango cha chini sana. Lakini pia swala michango, kujitolea katika shughuli za maendeleo ya kanisa. Kwa mfano, kanisa linatamani kujenga jengo au kusaidia wasiojiweza, linatamani kufanya shughuli za maendeleo, lakini ukienda kwenye upande wa michango unakuta uwezo wa kuchangia ni mdogo sana. Ni mdogo sana. Kwa hiyo hayo yote yanaashiria kwamba hali ya kiuchumi ni kwa kiwango kidogo, lakini humo humo utakuta ndani ya kanisa kuna wasiojiweza, ombaomba wamo. Ukimaliza tu ibada, ombaomba utawaona. Lakini vile vile utaona wahitaji, kwa mfano huduma kwa wajane, huduma kwa yatima wasiojiweza ni hafifu. Ni hafifu. Ukiuliza kanisani kwa mara ya mwisho huduma ya wasiojiweza imetolewa lini? Lakini pia viashiria vingine ni huduma kwa watumishi wa Mungu ambao wanategemea uchumi wa kanisa ili waweze kuishi vizuri na kufanya huduma yao ipasavyo. Utakuta zile huduma zinazotolewa kwa watumishi ni hafifu. Kwa mfano wanapotegemeza mchungaji na baadhi ya watumishi wanaohitaji msaada, unakuta kile chakula, fedha na kadhalika havitoshi. Kwa mfano mchungaji anatakiwa kula, kulala sehemu nzuri, lakini pia wanaye wasome na kadhalika.
Lakini umo umo ndani ya kanisa utakuta kuna watoto wengi ambao na vijana ambao hawakuendelea na shule kwa sababu ya ukosefu wa ada na mahitaji mbalimbali ya shule. Vyote hivyo ni viashiria ya kwamba kanisani kuna umaskini. Na mengine unaweza kuyaona kwa macho kuhusu hali ya kiafya ya washirika, hali ya kiafya, lakini pia hali ya mavazi ya washirika. Na unapowatembelea washirika unaweza kuona mazingira yao ya nyumbani jinsi yalivyo. Unaona, hayo yote ni viashiria vya kanisa, kwa sababu kanisa sio jengo, kanisa ni watu. Yule mtu mmoja mmoja anayeingia kanisani, hali yake ya kimaisha inaashiria hali ya kanisa, hali ya uchumi wa kanisa.
Sawa sawa. Ya kanisa.
Kwa hiyo kwa njia hiyo unaweza kwa haraka haraka ukaona uchumi wa kanisa ukoje. Lakini pia unaweza kuangalia uwekezaji wa kanisa, kiwango cha uwekezaji wa kanisa, nayo pia ikaashiria kwamba hili kanisa halijiwezi. Kwa mfano kanisa linaweza kuwa na shule. Tunaona makanisa mengi yana shule, mengine yana vituo vya kulelea watoto yatima na wasiojiweza. Lakini makanisa mengine yana, kwa mfano kama kanisa letu la PEFA tuna gereji. Unaona, hivyo vyote ni miradi ambayo imewekezwa na kanisa. Kwa hiyo kiwango cha uwekezaji kinaweza pia kuwa ni moja ya viashiria vya uchumi wa kanisa, kiwango cha uchumi wa kanisa.
Wa kanisa. Amen. Ya, mimi ni kushukuru sana kwa sababu ya kile ambacho ninapata kupitia kile ambacho umetufundisha kuhusiana na uchumi na kanisa. Yako mambo mengi sana ambayo binafsi, lakini pia hata watazamaji ambao wanatufuatilia pale walikuwa wanaamini kabisa kwamba uchumi na kanisa kuna baadhi ya mipaka ambayo haihusiani kabisa, kuna vitu ambavyo haviingiliani. Lakini kwa maelezo ambayo tangu tumeanza mpaka kufikia hapa, tunaona kwamba ni ngumu sana kutenganisha uchumi na kanisa. Makanisa mengi yanapitia wakati mgumu wa kiuchumi kwa sababu ya kukosa baadhi ya vitu ambavyo umetufundisha hapa. Habari ya kuwa na mahusiano mazuri na Kristo, lakini pia kuwa na matumizi mazuri ya muda pamoja na nguvu, lakini pia kuangalia fursa zilipo na kuzifuata. Hivi ni vitu ambavyo tumeona kwamba vimeingiza kanisa katika wakati mgumu sana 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 sana. Labda wakati ambako tunaelekea mwishoni mwa mada yetu, nilikuwa nataka mchungaji utupe wewe hatua yako, tunafanyaje kanisa, kama jinsi ambavyo tunazungumza hapa kwamba kuna hatua za kufuata, yale ambayo umetueleza, nyanja ambazo ni fursa kwa kanisa, lakini nataka tuambie kitu ambacho msimamo wako kwa kanisa juu ya uchumi ni upi? Ni nini ambacho nalieleza kanisa la sasa kuhusiana na habari ya uchumi, kama jinsi ambavyo tumeona kwamba kanisa likiwa chini kiuchumi, lakini pia itaathiri hadi maisha yao ya kiroho. Kwa hiyo nataka nijue kwamba wewe msimamo wako uko wapi, nini ambacho nataka kuliambia kanisa juu ya uchumi?
Juu ya uchumi. Kabla hatujaendelea, kwanza ni vizuri kwa ajili ya maelezo ambayo tumekwisha toa, tuambie watazamaji wasome kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari ule wa 15.
Mimi nitawasomea kwa wale ambao wanatazama na hawana Biblia karibu. Mwanzo sura ya 2 na mstari
Wa 15
wa 15. Nitasoma. Biblia inaandika ikisema, Bwana Mungu akamchukua huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza. 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani. 17. Lakini kamwe usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa.
utakufa. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo Mungu ameanzisha mradi wa kwanza na amemkabidhi mwanadamu ambao ni bustani ya Edeni.
Mwanadamu.
Lakini pia tusome kile kitabu cha Methali 10 mstari wa 4.
Methali 10 na mstari wa 4. Nitasoma Methali 10 na mstari wa 4.
Wa 4
Biblia imeandika ikisema, mikono mivivu hufanya mtu kuwa maskini, lakini mikono yenye bidii huleta utajiri.
italeta utajiri.
Amen.
Na soma pia Methali 20 mstari wa 13.
Methali 20 na mstari wa 13. Biblia hapa inaandika ikisema, usiupende usingizi, la sivyo utakuwa maskini. Uwe macho nawe utakuwa na chakula cha akiba.
Cha akiba.
Amen.
Na vile vile soma kitabu kile cha Methali 12 mstari wa kwanza.
Methali 12 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, yeyote apendaye kuadibishwa hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kuonywa ni mpumbavu.
Ni mpumbavu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo utaona hayo ni baadhi tu ya mistari ambayo tunaweza kuona inatusisitiza kufanya kazi kwa bidii ili kusudi tuweze kufanikiwa. Na tutafanikiwa kwa nyanja ipi? Kiuchumi. Uchumi wetu uweze kuwa bora na hatimaye maisha yetu yawe safi.
Amen.
Basi kwa swali lako hilo ambalo umeuliza ya kwamba tufanye nini kwa ajili ya kanisa. Jambo la kwanza la kufanya kwa ajili ya kanisa, tuhakikishe kwamba tunampinga shetani kwa nguvu zote.
Amen.
Tuepukane na dhambi. Dhambi ni adui. Dhambi inatutenga na uso wa Bwana. Na tukumbuke hizi mali zote ambazo ziko duniani, hizi fursa zote zimeumbwa na Mungu. Na huyu Mungu ndiye mmiliki. Na ndiyo maana yeye anaweza hata anatuambia katika kila pato tumtolee Bwana fungu la kumi. Kwa sababu yeye ndio mmiliki wa hivi vitu vyote ambavyo ni fursa za kiuchumi duniani. Kwa hiyo tunapozitumia tuna wajibu wa kutoa sehemu ya kumi. Kwa hiyo kwa kuwa vyote hivi ni miliki ya Mungu na Mungu ndiye aliyetoa maagizo ya kutumia vyema, kumbe inapasa tujipatanishe naye kwa nguvu zote, tuepukane na dhambi, kwa sababu dhambi inaturudisha nyuma kiuchumi.
Amen.
Lakini jambo la pili la msingi, tuepukane na madeni. Tunayo madeni katika maisha yetu kiroho. Deni la kwanza ni kutotoa sehemu ya kumi. Hilo ni deni. Lakini pia kutimiza nadhiri ambazo tumeziweka mbele za Bwana. Tuondokane na madeni ya sehemu ya kumi, madeni ya nadhiri. Tuondokane nayo. Na jambo la tatu, tuepukane na madeni ya huduma. Mungu ameachilia wito kwa watu wake. Lakini si wote ambao wanatumikia wito huo sawasawa na jinsi Mungu alivyowaita. Kwa hiyo kupitia madeni hayo utaona kiuchumi tunaweza kurudi nyuma. Kwa mfano, wito wa Bwana kwa mwanadamu ni muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi. Tunaona kuna ule mfano Mungu ametoa kuhusu zile talanta. Watu wameachiwa zile talanta, lakini wengine wakazifanyia kazi vizuri, lakini wengine mwingine akaficha mpaka bosi alipokuja kukagua, anamwambia wewe, najua kama unavuna pasipo kupanda. Unaona? Kwa hiyo niliamua kuweka talanta yako na hivyo
na kurudishia
kama ilivyo. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba yule aliyezalisha sana aliongezeka.
Sawa sawa.
Lakini yule ambaye hakuzalishwa na ule mtaji alinyang'anywa. Kumbe katika wito tunapata mafanikio ya kiuchumi pia. Tunapata mafanikio ya kiroho, lakini tunapata mafanikio ya kiuchumi. Kwa sababu mwanadamu anapotekeleza wito wa Mungu, ipo sababu ya kupewa thawabu. Ipo sababu ya kubarikiwa kuanzia duniani mpaka mbinguni. Kwa hiyo katika wito tunainuliwa, tunapata heshima. Katika wito tunapata baraka mbalimbali za kiuchumi na kadhalika.
Kwa hiyo tukitekeleza wito wetu itasaidia sana katika kuimarisha uchumi.
Amen.
Lakini jambo lingine hapo ni kwa upande wa kiroho kwamba tuepuke dhambi, tutoe sehemu ya kumi, tuondoe madeni, madeni ya ahadi zisizotimia, lakini pia tumtumikie Mungu kwa moyo wote na furaha na amani ya kutosha, kwa bidii, pasipo lawama na kadhalika. Lakini jambo lingine ambalo tunatakiwa kulifanya, tuwe tayari kujifunza njia mbalimbali za kiuchumi. Kwa mfano, ndani ya kanisa watu wajifunze somo la ujasiriamali. Jifunze somo la ujasiriamali. Lakini pia tuweze kupata elimu ya uzalishaji kupitia vyuo, shule na kadhalika. Ndani ya kanisa pia watu wawe na bidii ya kusoma. Kwa mfano, wapo vijana wengi kanisani ambao wameacha shule. Unaona, bila sababu. Karo ipo na kila kitu, lakini wameacha shule. Ukiuliza sababu ya msingi hamna. Kwa hiyo tuhamasishe vijana wasome. Wasome shule ya msingi, sekondari, kuanzia chekechea, msingi, sekondari, waende mpaka vyuo vikuu. Watapata elimu ya kutosha. Na wale ambao hawakufanikiwa kufika elimu ya juu, basi waende kwenye vyuo. Hivyo vitasaidia. Mfano chuo cha umakenika, chuo cha ufundi seremala, mafundi ujenzi, unaona, vyuo vya uvuvi na kadhalika. Na zaidi ya hapo, tushiriki katika biashara ndogo ndogo. Mwanadamu asidharau kazi, kwa sababu kazi ni kazi, mradi mkono uende kinywani. Kumbe mwanadamu asidharau kazi. Fanye biashara ndogo ndogo. Kuna kazi pia za vibarua, tukubali kuzifanya kama sehemu ya kupata kianzio. Unaweza kusomba mchanga, unaweza vibarua vya kujenga, vibarua vya kulima, vibarua mbalimbali, tuwe tayari kuvifanya kwa sababu hivi vyote vinaweza kuwa vyanzo vya mitaji. Mitaji ambayo itatupelekea kufanya kazi kubwa na uzalishaji wetu uongezeke na kesho tujikute katika hali bora.
Amen. Amen.
Na vile vile ni vizuri pia ndani ya kanisa tukatengeneza mipango mbalimbali ya utoaji wa elimu kuhusu masuala ya uchumi.
Sawa sawa.
Iambatane na mpango wa kuhubiri neno la Mungu, iambatane na mpango wa kuhubiri, kufundisha watu kwa habari za uchumi.
Amen.
Nafikiri hiyo inaweza kusaidia sana.
Amen. Mimi ni kushukuru sana wewe ambaye umefuatilia mada hii tangia mwanzo mpaka kufikia wakati huu. Binafsi nimepata vitu vingi sana. Kama ukimsikia mwalimu ni kama bado kuna mambo mengi sana ambayo anatamani aendelee kulisaidia kanisa katika habari ya uchumi. Kwa hivyo, kwa sababu ya muda wetu ni mfupi sana, tungetamani kuwa hapa kwa muda mrefu sana ili mwalimu aseme kila kitu ambacho kiko ndani yake ambayo anatamani sana alisaidie kanisa. Lakini kwa sababu hiyo ningependa mwalimu atupatie mawasiliano yake. Najua kuna watu ambao mnaweza mkatamani mwalimu aje ulipo kwa sababu ya semina, labda unaweza kupata swali la kumuuliza binafsi mwalimu. Mimi natamani mwalimu atupatie namba yake ya simu ili mahali ambako uliko kama utamhitaji mwalimu binafsi ama aje afundishe semina mahali ambako uliko, unaweza zungumza naye moja kwa moja. Mwalimu atutajie namba yake ya simu, kisha watu watachukua namba yake ya simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi ama kwa ajili ya maswali. Japo kuna namba zingine za simu huwa hazitokaji, na ndio mchungaji utuambie kama namba yako inatoka tuwapatie watazamaji wetu, ama namba yako pia na yenyewe waga haitoki.
Namba yangu inatoka.
Inatoka.
Wala haina tatizo.
Asante. Labda tuwatajie watazamaji wetu.
Isipokuwa kunipigia usiku wa manane.
Sawa sawa sawa. Tumesikia watazamaji kwamba namba inatoka, lakini kuna masaa ya kumpigia simu mchungaji. Unajua masaa ya usiku pia anakuwa amepumzika baada ya shughuli za kutwa nzima. Kwa hiyo atatupatia namba yake ya simu, lakini utampigia kwa masaa ambayo ni masaa ya kazi.
Sawa. Hiyo ni vema.
Isipokuwa kabla ya sijamalizia, niongelee kipengele muhimu ambacho watu wengi huwa wanajifikiri. Kwa mfano, katika sekta binafsi, swali kubwa ambalo watu wanajiuliza, nitapata wapi mtaji ambao ni kianzio cha shughuli yoyote ambayo unataka kuanzisha.
Sawa sawa.
Umeshakuwa mbunifu, umehamasika kufanya kazi na unatamani kufanya kazi, lakini sasa huwa kuna swali hili kwamba nitapata wapi kianzio, Kwa hiyo kabla hatujamaliza, nikupe angalau machache kwa ajili ya kupata mtaji.
Mtaji.
Mtaji wa kwanza ni akili. Ni akili au hekima ambayo Mungu amekupa.
Amen. Amina. Sawa sawa. Amen.
Wakati Yusufu anakabidhiwa mradi mkubwa kabisa wa kukusanya chakula, kilichomfanya Potifa aachilie yale madaraka ni uwezo wa Yusufu, hekima aliyokuwa nayo ikatosha, na ilipoonekana inatosha, ikaonekana hakuna mtu mwingine, ni wewe utapewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akili au hekima ya mtu. Lakini pia elimu. Elimu ni moja ya chanzo cha mtaji. Kama tulivyosema, mtu anaweza kuwa ni fundi seremala, anaweza kuwa na ujuzi wa aina mbalimbali, na hivyo kupitia huo ujuzi ukajipatia mtaji. Na mtaji mwingine ambao huu hauhitaji kutafuta ni nguvu. Ni nguvu, lakini pia bidii. Na unaweza pia kupata mtaji kupitia vifaa. Unaweza kuwa na vifaa kama toroli, unaweza kuwa na nyundo, unaweza kuwa na baskeli, unaweza kuwa na pikipiki. Hivyo vyote ni aina ya vifaa ambavyo vinaweza kukusaidia kuzalisha na ukapata mtaji kwa wepesi. Lakini pia zipo fursa za mikopo kwenye taasisi mbalimbali. Bado sisi kama Wakristo tunayo ruhusa ya kukopa kwenye mabenki na taasisi zingine za mikopo. Kukopa sio dhambi. Kitu cha msingi unapokopa, maelezo unayotoa yawe sahihi, yaendane na kusudi la mkopo, ili baadaye usije ukaonekana ni tapeli unaposhindwa kurejesha.
Kulipa.
Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unakopa, na dawa ya kukopa, dawa ya mkopo ni nini? Ni kulipa.
Kulipa.
Lakini pia kuna shughuli ndogo ndogo za umachinga. Shughuli ndogo ndogo za umachinga, kuuza vitu vidogo vidogo, kuuza kama nyanya, kuuza michicha, kuuza mazao na kadhalika. Hizo shughuli zote zinasaidia kukuza kipato.
Mtaji.
Lakini kuna vyanzo vingine visivyo rasmi kama vile tuseme unaweza kupata urithi wa mali kutoka kwa wazazi au familia. Unaweza kupata pia, unaweza kujiwekea, kujiunga na vikundi vya kuweka na kukopa, ukajiwekea akiba kidogo kidogo na hatimaye ukafikia malengo yaliyokusudiwa. Unaweza kujiunga pia na SACCOS. SACCOS zinasaidia pia kujiwekea akiba, unaona. Lakini vile vile kuna kazi mbalimbali za mikono. Kwa mfano wengine wanakuwa ma house girl, house boy, kwa sababu kwa malengo ajipatie kile kisehemu kidogo kidogo anachopata aweke akiba na hatimaye afikie malengo ya kujikwamua. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maeneo ambayo yanaweza kutusaidia kupata mtaji na baadaye ukajikuta umeanzisha kazi tu nzuri na watu wakaja wakashangaa umepataje.
Yes.
Lakini kwa njia hiyo unaweza kuwa umepata.
Kiukweli umejibu swali ambalo tungeliacha nyuma, labda wasikilizaji wetu wangenilaumu sana, kwa sababu hili swali ni swali kubwa sana. Watu huwa wanauliza, mnasema tujiajiri, tunajiajiri, tunatoa wapi mtaji wa kujiajiri? Hilo huwaga ni swali kubwa sana katika habari ya kujiajiri na kujikwamua kiuchumi. Kwa hivyo nikushukuru sana mchungaji kwa sababu umeweza kuligusia na kulijibu japo sikuwa nimeliuliza. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa sababu ya kulijibu hilo swali. Najua kuna mtu ambaye alikuwa pia anajiuliza na anajiuliza kwa nini sijauliza hilo swali. Nadhani pia umetusaidia sana kujibu hilo swali.
Basi namba yangu mimi ni 0755 210 269.
Tulitamani kuzungumza mengi lakini muda hautoshi. Nafikiri kwa wakati mwingine tutaonana tena. Nikutakie kila la heri.
Amen. Amen. Ya, hii ni Sauti ya Uzima na ulikuwa nami mwalimu wa neno la Mungu Lord Mgina, na nikualike hadi wakati mwingine kwa kipindi ambacho takuwepo hapa. Usisahau kusubscribe, lakini kulike pia, kuweka comment yako pale kwa chochote ambacho utakuwa nacho. Aidha ni swali ama una maoni ama una hoja yoyote ambayo ungependa, una somo lolote ambalo unatamani labda tulete mwalimu hapa kwa ajili ya kujadiliana naye, unaweza kutuandikia pale kwenye comment, lakini pia unaweza kutuandikia kwenye email yetu sautiyauzima@gmail.com. Mungu akubariki sana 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 sana. Tunakupenda sana. Amen.
Amen.